Kipindi cha Twende Pamoja kimeletwa kwenu na TPA, Benki ya CRDB na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane,
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Channel 10, karibu katika kipindi hiki cha Twende Pamoja kinachokujia moja kwa moja katika studio zetu zilizoko jijini Dar es Salaam. Na hiki ni kipindi ambacho kinakupa fursa ama nafasi wewe mtazamaji wa kujua maendeleo ya sekta mbalimbali, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mwenyeji wako kama kawaida mimi ni Shaban Kisu, na leo tuangalie maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kabisa maarufu kama SGR. Nimemkaribisha hapa studio Mhandisi Mateshi Tito. Yeye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya ishara, mawasiliano pamoja na umeme. Mhandisi, karibu.
Asante sana.
Karibu, na tuko na Faraja na wewe ili uweze kutueleza mengi kuhusiana na ujenzi wa reli hii ya kisasa SGR. Ujenzi wa reli unaendelea ama umesimama? Na kama unaendelea umefikia hatua gani?
Asante sana. Ujenzi wa reli unaendelea, tena unaendelea vizuri sana. Na kama unavyofahamu, ujenzi wetu umegawanyika katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tunaliita phase 1, lenyewe ni lile linaloanzia ujenzi Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambako ujenzi wake pia umegawanywa katika vipande vitano. Kuna kipande cha kwanza ambacho kinatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kina jumla ya kilomita 300. Chenyewe maendeleo mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 yalikuwa yamefikia asilimia 96.54. Lakini pia kwa kipande cha pili ujenzi unaendelea vizuri ambacho kinatokea Morogoro mpaka Makutupora. Chenyewe kina jumla ya kilomita 422. Maendeleo yake mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 yalikuwa yamefikia asilimia 86.02. Lakini pia tayari tulisaini mkataba wa ujenzi wa kipande cha tatu kinachotokea Makutupora kwenda moja kwa moja mpaka Tabora chenye jumla ya kilomita 368. Kwa sasa mkandarasi yuko site, tayari tumeshamlipa advance payment, ameshaanza kazi za mobilization, ameanza kufanya kazi za clearance na pia kazi za usanifu wa tuta ambako ile njia ambako tuta lenyewe litaenda kujengwa. Kwa hiyo kazi zinaendelea kwa sasa na tayari wananchi wameshaanza kufahamishwa kuhusiana na mradi huu. Lakini pia kile kipande cha nne ambacho chenyewe kinatokea sasa Tabora kwenda Isaka chenye jumla ya kilomita 165. Kipande hiki tuko kwenye hatua za mwisho za kumpata mkandarasi ambaye ataenda sasa kuanza ujenzi. Tayari tumeshakamilisha mazungumzo na pengine panapo mwezi huu wa sita ambao unaanza kesho tunaweza tukasaini mkataba wa kuanza kipande cha nne. Kipande cha tano kama unavyofahamu tayari na chenyewe kilishaanza na mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 4 maendeleo yalikuwa yamefikia asilimia 6.7. Tayari kazi ya ujenzi wa tuta zinaendelea na zilikuwa zimefikia asilimia 12. Lakini sambamba na hili kuna ule ujenzi sasa ambao nilizungumza wa awamu ya pili au phase 2 ambao sasa wenyewe unatoka Tabora kuelekea Kigoma. Tayari sasa hivi tumeshaanza taratibu za kumpata mkandarasi na consultant wa mradi huo. Lakini pia kwenye hiki kipande cha phase 2 na chenyewe kimegawanyika kwenye loti 4. Loti ya kwanza ikiwa hiyo ya kutoka Tabora kwenda Kigoma ambako mchakato wa manunuzi unaendelea kwa sasa. Lakini kuna kipande cha pili au loti ya pili yenyewe inatokea Uvinza kuelekea Msongati hadi Gitega chenye jumla ya kilomita 282. Tayari serikali mapema mwaka huu ziliingia makubaliano ya pamoja serikali ya Tanzania na serikali ya Burundi kwa ajili ya kuanza ujenzi huu. Tayari tumeshaanza manunuzi ya mkandarasi, manunuzi ya mshauri ambaye ni consultant ambaye atasimamia kazi hii. Na tayari maandalizi ya kuanza mchakato wa kumpata mkandarasi yanaendelea. Lakini pia kuna loti ya tatu ambao ni ule ujenzi wa kutokea Kaliua, Mpanda mpaka Karema. Tayari pembuzi ya kinifu zimekamilika na muda sio mrefu pia serikali ikiwa imekamilisha taratibu za kupata fedha tutaanza ujenzi wa kipande hiki. Kwa hiyo kwa sasa kwa hiki kipande cha kwanza tayari tumefikia sasa cha kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Tumefikia hatua ya majaribio. Kama nilivyosema, tumefikia 96%, ni hatua za mwisho kabisa za kukamilika kwa mradi. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, reli yetu ya umeme yote imeshatengenezwa kutokea kilomita 0 mpaka kilomita 201. Tayari ujenzi wa stesheni, ujenzi wa marshalling yard vyote vimekamilika na majaribio ya mifumo yameshaanza. Tumeanza majaribio ya umeme na katika kipande hiki kuna vituo vya kufua umeme wa kuendeshea treni, kitaalamu vinaitwa traction power station. Kwa kipande cha kwanza viko vinne na tayari tumeshawasha vituo vitatu kati ya hivi vinne, na kesho tunatarajia kuwasha kituo cha nne. Kwa hiyo kufikia kesho tutakuwa tumeshawasha umeme kutokea kilomita 0 mpaka kilomita 201 za kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli hii. Lakini pia kuna maendeleo ya au kuna majaribio ya mifumo ya uendeshaji. Reli yetu itatumia mfumo unaoitwa European Rail Traffic Management System Level 2. Ni mfumo wa kisasa kabisa wa kuongozea treni zetu. Kutokea station ya Dar es Salaam au tunaita Operation Control Center ya Dar es Salaam, muongozaji treni anaweza akaiona treni njia nzima. Kwa hiyo anaweza akaamua iende kwa spidi gani, na kama dereva atakiuka miongozo ya safari anaweza yeye akatake control ya treni. Kwa hiyo mifumo hii tayari inaendelea na tumeshafikia hatua ya kuanza majaribio yake.
Sawa sawa, Mhandisi Tito, naomba utaendelea hapo baadaye. Na mtazamaji, nilimuuliza swali la awali kabisa Mhandisi Mateshi Tito kwamba je, SGR ujenzi wake unaendelea? Na kama unaendelea umefikia katika hatua gani? Ni imani yangu kwamba hata kama wewe Mtanzania unaifuatilia kipindi hiki, kama ulikuwa na hofu na mashaka, sasa uko katika nafasi nzuri. SGR inajengwa na ujenzi wake unapamba moto katika maeneo mbalimbali kama vituo alivyovitaja, sehemu ama wenyewe wanaita loti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Na kama hivyo ndivyo sasa tunaweza tukaendelea na maeneo mengine kuiangalia. Lakini kwa mtu ambaye anatutazama na ameshasikia historia ya ujenzi wa reli hii ya kisasa, itakuwa na kasi kulinganisha na hii ya zamani, tija yake ni nini kwetu kiuchumi na mafanikio hasa ambayo tunayatarajia reli hii itakapokamilika na kufanya kazi zake vile inavyotakiwa katika kiwango cha 100%, tutarajie nini?
Asante sana. Matarajio makubwa ni kupungua kwa gharama za usafirishaji, na kimsingi reli inafanya kazi karibu sana na bandari. Ili bandari iweze kufanya kazi inabidi kuwe na nafasi bandarini, na nafasi inapatikana kwa uwezo wa kutoa mizigo ndani ya bandari. Kwa hiyo reli yetu sisi ina connect na bandari. Kwa hiyo inaenda kupunguza msongamano wa container au kucreate space ndani ya bandari zetu ambazo reli yetu inapita. Kwa hiyo cha kwanza ni kuboreshwa kwa huduma ya usafirishaji wa mizigo, kwa kuifanya sasa bandari ya Dar es Salaam kuwa na uwezo mkubwa wa kupokea shehena mbalimbali, kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuzitoa. Lakini katika hili ndio maana reli yetu hii tunaijenga kwa viwango vikubwa vya kubeba mizigo. Reli hii imesanifiwa kubeba kwa axle moja tani 35. Hii maana gani? Inamaanisha kontena moja lenye magurudumu manne, kila gurudumu moja lina uwezo wa kubeba tani 35. Yakiwa manne unazungumzia kama tani 140. Ukiondoa na ule uzito wa behewa au tare weight, unaweza kubeba tani kati ya 90 hadi 100 kwa behewa moja. Hii ni kiwango kikubwa kabisa cha kutoa mzigo kutoka kwenye bandari yetu. Lakini pia tija nyingine kutokana na mwendo kasi wa treni yetu. Treni yetu imesanifiwa ile ya abiria kwenda kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa na ile ya mizigo kwenda kwa kilomita 120 kwa saa. Ukiangalia leo, ukifanya ulinganishi wa usafiri wa mizigo wa malori, utaona average speed ya malori ni kati ya 35 kilomita kwa saa mpaka 45. Sisi tutakuwa tunakwenda kwenye spidi ya 120. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu wanaweza wakapata mizigo yao kwa haraka sana kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam na kutoka kwenye maeneo mengine kuwafikishia kule ambako wao wanataka ifike. Lakini kwa ile treni ya abiria itakuwa inaenda kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa. Maana kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300 ikiwa ni jumla ya njia kuu na zile za kupishania. Njia kuu ni kilomita 205. Hii inamaanisha kati ya Dar es Salaam na Morogoro sasa unaweza kusafiri kwa dakika 75. Ukilinganisha na usafiri wa mabasi ambao unaweza ukatumia kati ya masaa 3 hadi 5 kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro. Na kile kipande cha Dodoma ni masaa 3. Unapoenda Mwanza unakuwa umepunguza mpaka kufikia masaa 8 ukilinganisha na usafiri wa mabasi ambao ni muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tija kubwa Ni kwanza kuboresha huduma ya usafirishaji katika nchi ya Tanzania, kuzifungua nchi ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam kama nchi ya Burundi, nchi ya Kongo na nchi ya Uganda ambazo zinatumia kwa sehemu kubwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakapokamilika huu mradi, ukiachilia mbali faida za ajira ambazo sasa zinaenda moja kwa moja kwa wananchi, lakini pia faida ambazo zinatumika tunazipata nyingine ni ushirikishwaji wa kampuni za Kitanzania. Mpaka sasa kwa kipande cha kwanza na cha pili, karibu kampuni 1600 zinashiriki kwenye mradi huu wa ujenzi. Unaposhirikisha kampuni za ndani, maanake mkandarasi anazilipa hizo hela na hizo hela zinabaki kwetu sisi Tanzania. Lakini kipindi hiki cha ujenzi pia utaona kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi inabidi wale na inabidi waendelee maisha yao wanapokuwa kwenye masaiti. Kwa hiyo chakula ambacho kinalishwa kwenye kambi zetu, nikitolea tu mfano nyama kwa mwezi zinahitajika kilo 52,000 kwa kipande cha kwanza na cha pili. Mchele unahitajika kilo 98,000 kwa kipande cha pili. Ukiweka mayai, ukiweka na nyama nyingine kama kuku, unakuta mahitaji ya chakula ni makubwa. Haya mahitaji ya chakula yanarudi kwa yule Mtanzania wa kawaida ambaye analima au anafuga mifugo yake kule kijijini, ambako hawa sasa hawa supplier wanaenda kuchukua hivi vitu na kuvileta kwenye mradi. Kwa hiyo hii pia ni faida ambayo wananchi wetu wanaipata.
Sawa sawa. Na mtazamaji, kama ndio kwanza anajiunga nasi, hii ni Channel 10 ikitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Kipindi hewani ni Twende Pamoja. Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Tunakwenda pamoja na nani? Tunakwenda pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Tunaangalia ujenzi wa reli ya kisasa kabisa SGR. Mhandisi anatuambia kwamba kasi ya treni itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa. Mizigo ni kilomita 120 kwa saa, lakini ile ya abiria kilomita 160 kwa saa, na hivyo tutakuwa tunaokoa muda mwingi ambao pengine tulikuwa tunalazimika kukaa barabarani, na muda huo sasa tutautumia katika shughuli nyingine za uzalishaji mali na hatimaye kulisongesha mbele taifa letu. Tanzania natamani kujua mchango wa serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa reli hii ni upi mpaka sasa, maana hii ni miongoni mwa miradi ya urithi.
Asante sana, ni kweli, na nianze kwanza kwa kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi hii ambayo ni ya urithi. Na wakati anaingia madarakani Mheshimiwa Rais alikuta tuna kipande cha kwanza na cha pili ambavyo vilikuwa vinatekelezwa. Kipande cha kwanza kilikuwa kimefikia 89%, lakini hadi sasa tunazungumzia maendeleo yamefikia 96% na tumeshaanza majaribio ya uendeshaji wa mradi huu. Lakini kipande cha pili alikikuta kikiwa na 66%, sasa hivi tuko 86.54%. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana kwenye vipande vile alivyovikuta. Lakini kama haitoshi, alienda mbali zaidi. Lengo lilikuwa ni kuconnect Dar es Salaam na Mwanza kama phase 1, kuiconnect Tabora na Kigoma kama phase 2, na branch zake za kwenda Uvinza, Gitega kwa ajili za kuzifungua nchi ambazo zina madini mengi kwa ajili ya kuleta biashara hapa. Kwa sasa tayari tulisha saini mkataba wa kipande cha tatu ambao haukuwepo kabla ya uongozi wake. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imesaini mkataba wa kipande cha tatu ambacho chenyewe thamani yake ni trilioni 4.41. Lakini pia imesha negotiate, serikali ya awamu ya sita imesha negotiate tayari mkataba wa kipande cha nne ambacho chenyewe kina kilomita 165. Thamani yake pia ina takribani trilioni 2. Lakini pia kuna ile awamu ya tano au kipande cha tano cha mwisho. Serikali hii imesaidia au imewezesha kuanza kwa ujenzi wa awamu ya tano ambako jiwe la msingi alikuja kutuwekea yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Na alipoliweka aliahidi kwamba ataendeleza miradi yote aliyoikuta na miradi yote ya kimkakati. Na tayari leo hii mradi ule aliokuja kuweka jiwe la msingi umeshafikia 6%. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Miradi yote aliyoikuta ameiendeleza. Lakini kama haitoshi, tumeanza tayari kuelekea Kigoma na kuelekea kutokea Uvinza kuelekea Msongati. Kazi hizi zote zimefanyika katika awamu hii ya sita. Na ni kwa taarifu kwamba hatujawahi pata changamoto ya malipo katika utekelezaji wa mradi wa SGR katika stage yoyote kwa kipindi chote cha serikali ya awamu ya sita ilivyoingia madarakani. Mkandarasi analipwa kwa wakati, ni sisi ambao tunamdai yeye kazi. Hatuna malipo ambayo yako pending kwa mkandarasi.
Mkandarasi malipo yake yote ameshalipwa kwa wakati, ni sisi sasa tunampush ili aweze kukamilisha miradi hii kwa muda uliopangwa. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana kwenye sekta ya reli.
Sawa, natamani kujua umeelezea kwa ujumla wake kwamba wale ambao wanaishi pengine kando kando ama katika maeneo yale kwa namna moja ama nyingine wanaweza kunufaika na mradi huu. Hebu wathibitishie Watanzania kwamba utaratibu gani mnatumia wakati wa ujenzi wa reli katika vijiji husika, kwamba zile kazi ambazo zinaweza kufanywa na wananchi wa maeneo yale wanazifanya wao na si kwamba mnachukua wote kutoka maeneo ya nje ya eneo lile.
Ni kweli hii ni moja pia ya faida, na tunaamini tukiishirikisha jamii ndio wenyewe watakuwa wa kwanza wa ulinzi wa miundombinu hii ya reli ambayo inapita kwao. Na moja ya mafanikio makubwa, mradi huu umepokelewa vizuri sana na wananchi. Na sababu kubwa ni kwa sababu kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tunapita, priority ya kazi huwa tulikuwa tunatoa kwa wananchi wa maeneo husika. Tulikuwa tunashirikiana na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa maeneo husika kwa ajili ya kupata vijana ambao wanaweza kwenda kujenga na ili kurithisha pia ujuzi kwenye hivyo vijiji. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mradi wetu tunakopita vijijini, tayari vijana wengi wanashiriki na leo hii wana ujuzi mkubwa sana wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Hii ni tija ambayo hata baadaye mradi utakapokuwa umekamilika wanaweza wakajiendeleza kwenye fani za ujenzi kwenye maeneo mengine. Lakini kwa baadhi yao pia tunaweza tukawaajiri sisi kama shirika la reli ili tuweze kwenda kufanya nao kazi kwa pamoja.
Unazungumziaje uhusiano wa ujenzi wa reli yetu ya kisasa na uwepo wa bandari kavu ya Kwala kwa upande wa mizigo pengine na nusura ambayo tunaitegemea sasa ya kuziponya barabara zetu mara baada ya miundombinu hii kukamilika?
Reli yetu inajengwa kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa kipande cha kwanza. Na hiki kipande cha kwanza kina bandari kavu ambayo iko eneo la Kwala. Na sisi pale Kwala tumejenga marshalling yard. Marshalling yard ni sehemu ya kufanya sorting, kuchambua na kupanga mabehewa. Lakini pale bandari kavu na marshalling yard zitaungana. Kwa sasa hivi kwenye ile reli yetu ya zamani tumeshapeleka line yetu ya reli ndani ya bandari kavu ya Kwala. Na tumeshaanza ujenzi sasa, usanifu wa ujenzi wa reli ya SGR kuingia ndani ya bandari kavu. Maana yake ni nini? Malori haya makubwa ambayo yanaingia au yanakuja mpaka ndani ya bandari ya Dar es Salaam, sasa hivi hayatakuwa na ulazima wa kufika mpaka bandari ya Dar es Salaam, na kupunguza kwanza msongamano mkubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia uchakavu wa barabara zetu, kwa sababu malori yanaenda taratibu sana na kwa sababu yanabeba mizigo yanabonyeza au yanaziharibu zile barabara zetu. Kwa hiyo tumesogeza ile mizigo, tutakuwa sisi tunaitoa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wenzetu wa TPA na kuyapeleka hii mizigo kwenye bandari ya kavu ya Kwala. Kutokea pale bandari ya Kwala pia kwa kushirikiana na halmashauri ya Kibaha, tayari wenyewe wanaitaka kuifanya ile eneo kama industrial city ambako kutakuwa na viwanda vingi mbalimbali ambavyo katika eneo hilo. Kwa hiyo malori hayatakuwa na lazima kuja Dar es Salaam, yatakuja Kwala. Kama yanataka kusafirisha mizigo nje ya Tanzania yataacha mizigo pale Kwala. TRC kwa kushirikiana na bandari tutachukua mizigo kutoka Kwala, tutaipeleka bandari ya Dar es Salaam na kuisafirisha kwenda nje ya Tanzania. Na kwa wanaotaka kufuata mizigo inayotoka nje ya Tanzania, maanake mizigo itakuja bandari ya Dar es Salaam, TRC kushirikiana na bandari tutaichukua na kuipeleka kwenye bandari kavu ya Kwala, na baada ya pale watu wanaweza wakaja kuichukulia kutokea Kwala na kuendelea na safari. Lakini pia kwenye kipande cha pili tuna marshalling yard eneo la Ihumwa, na wenzetu wa bandari walikuwa na wazo pia la kuona namna gani wanaweza wakadevelop bandari kavu katika eneo hilo. Na wenyewe pia wanaweza wasiwe na ulazima wa kuleta sasa mizigo mpaka Dar es Salaam, wakaishia Dodoma, sisi tukaipakia kwenye reli tukaipeleka, au tukachukua Dar es Salaam tukaipeleka mpaka Dodoma ambako ni karibu katikati na mikoa mingi ya Tanzania, na kupunguza sasa ule msongamano wa malori kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma au kwenye hii Central Corridor ambayo leo hii ukiipita unakuta malori ni mengi, hata zile nafasi za kupishania zinakuwa chache. Kwa hiyo reli itakapoenda kufanya kazi, maana yake mizigo mingi sasa au malori haya hayatakuwa na ulazima wa kuja mpaka Dar es Salaam. Watayapata pale Kwala kwenye bandari yetu kavu ambayo ni kubwa kabisa, au kuja kuyafuatia Ihumwa, au pia tunajenga kitu kama hicho Tabora na Mwanza.
Naam, na imani kwamba wataalamu wangu wanajaribu kukusanya maoni ama maswali kutoka kwako wewe mtazamaji, ili hatimaye tuweze kuyasoma hapa studio na mtaalamu wetu kutoka shirika letu la reli Mhandisi Mateshi Tito aweze kutoa majibu ama ufafanuzi. Yeye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya ishara, mawasiliano pamoja Na umeme. Hivi treni hii inatumia umeme na hali yetu ya umeme tunaijua ni kama vile ya kuungaunga. Tutarajie nini? Tumejiandaaje? Watoe hofu wa Tanzania katika hili. Tunataka twende spidi 160 abiria, 120 mizigo, umeme ndio unaotumika katika miundombinu hii. Hali yetu ikoje?
Hali iko vizuri sana, na tatizo la umeme kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa linawapa hofu, hata sisi wakati tunaanza mradi ilikuwa linatupa hofu, na kikawaida hofu hizi ndizo ambazo zinatakiwa design au usanifu wa mradi uzitatue. Kwa hiyo hofu hizi zinatatuliwa kwenye hatua za mwanzo za usanifu wa mradi, na kwa kushirikiana na wenzetu wa TANESCO tulikaa nao tukaona njia bora ya kuhakikisha kwamba hatuna tatizo la umeme ni kutengeneza dedicated transmission line au njia maalum ya kupitisha umeme wa SGR. Umeme huu utatumika na SGR pekee, na ili kuondoa tatizo hili, huu mradi au huu transmission line itakuwa connected kwenye national grid, kwenye grid ya taifa. Hii ina maana gani? Nadhani Watanzania wengi wameshakutana na mazingira ambayo umeme unakatika sehemu fulani na sehemu nyingine ipo. Utakuta Dar es Salaam umeme hamna, Tabora upo au Kigoma upo. Utakuta labda Mwanza upo. Kwa hiyo hii scenario inasababishwa na zile distribution line ambazo zinaleta umeme kwenye maeneo ya tunayoishi. Lakini ukiangalia umeme kwenye gridi ya taifa unakuwepo. Ndio maana unakuta labda Mwanza upo, Dar es Salaam hamna, au Kigoma upo, sehemu nyingine hamna. Hii inatokana kwenye gridi muda wote kunakuwa na umeme. Kwa hiyo sisi ili kuhakikisha hatuna changamoto hii, tuliona ni sahihi au ni vyema tuiconnect moja kwa moja SGR yetu na umeme wa dedicated kutoka kwenye gridi ya taifa. Maana yake tutaukosa sisi umeme ikiwa Tanzania nzima ni giza. Na kule kwenye national grid umeme umekonektiwa kwenye zaidi ya chanzo kimoja. Kuna chanzo cha maji, kuna gesi, lakini tunajua serikali pia inaendelea na ujenzi wa bwawa kubwa la umeme, la kufua umeme Rufiji, ambako yes exactly.
Rufiji, Mwalimu Nyerere ile. Ndio.
Kwa na yenyewe itakapokamilika ule umeme utakuingizwa kwenye grid. Kwa hiyo utakapoingizwa kwenye grid, maana yake na sisi tunaupata moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna hofu wala shaka ya kukatika kwa umeme wala kuwa na shortage ya umeme kwenye operations za SGR. Yes.
Na mtazamaji, mhandisi Tito anatuthibitishia kwamba kwa maandalizi yanayofanywa kwamba hakutokuwa na tatizo la kukatika katika kwa umeme. Ni laini maalum ambayo imewekwa kwa kazi maalum na muda wote anatuaminisha kwamba itakuwa inafanya kazi vya kutosha. Sasa swala la tahadhari, swala la maeneo ambako kuna vivuko viwe vya magari ama vya watu wanaokwenda kwa miguu, mmevizingatiaje? Maana tunaona na hii treni yetu tu hii ambayo sasa hivi tunakwenda nayo haina mwendo mkubwa na nini, kila siku malori yanagonga treni, watu wanagonga treni, yani hivyo. Huku sasa katika mambo ya kisasa tumejiandaje?
Tumejiandaa vyema kwenye upande wa SGR, na hii pia inaendana na lile swali la awali kwamba changamoto hizi tunazitatua kwenye hatua ya usanifu au design stage, ambako tuliona kabisa na standard za reli duniani zinasema treni yoyote inayoenda spidi zaidi ya 160 lazima useparate vivuko. Yaani usiweke watu au wanyama kuvuka juu ya reli, lazima uwape vivuko vyao maalum, aidha wapite juu au wapite chini ya ile reli, lakini kusiwe na muingiliano wa moja kwa moja. Na hii ni kwa sababu ukiwa kwenye spidi ya 160, wakati unamuona mtu au unaona kundi la wanyama au gari inavuka, tayari utakuwa umeshaifikia. Na uwezo wa kusimama kwa treni ni tofauti na gari. Kwa ili kuondoa hatari hii, kwanza mradi wetu ni grade separated. Vivuko tumeweka vya chini na vivuko maalum vya juu. Lakini kama haitoshi, mradi wote kwa sababu unatumia umeme, kwa hiyo huu mradi wote wenyewe utakuwa fenced kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza. Hivyo hivyo tutakapoanzia Tabora kuelekea Kigoma, njia nzima itakuwa fenced. Na tunaweka fence ili kumuonyesha mwananchi anaingia kwenye eneo la hatari, kuna umeme, ili aweze kukaa mbali nao. Kwa hiyo reli yetu hatutegemei kuwa na ajali ya kugonga watu au kugonga magari, kwa sababu kuna vivuko maalum vya juu na vivuko vya chini ambavyo vitafacilitate watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini pia tumeweka fence, reli yote itakuwa fence kuhakikisha wananchi au watumiaji wa reli yetu wanakuwa salama maeneo yote ambayo tunapita.
Kwa maana hiyo reli hii itakuwa imezungukwa na uzio ambao sasa utazuia mtu kukatisha, utazuia pengine ng'ombe kukatisha na mambo mengine kama haya.
Yes. Ni sahihi kabisa.
Naam, hebu tuangalie basi maoni yako Ama maswali ambayo wewe mtazamaji umetutumia kupitia kipindi hiki cha Twende Pamoja leo, tukiangazia ujenzi wa miundombinu hii ya reli ya kisasa SGR ambayo kazi hii inaendelea na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anahakikisha kwamba mradi haukwami, na kama ulivyomsikia mhandisi Tito kwamba hakuna mtu anayedai na watu wote wako kazini na kazi inaendelea. Nampongeza mama yetu kwa kazi nzuri na iendelee. Elia Sembeo kutoka Makuyuni, huyu ni pongezi tu, asante. Mwingine anauliza ujenzi wa reli umefikia wapi? Tabora. Ulizungumzia Tabora.
Yes.
Umesha saini?
Tumesha saini kipande, yes.
Umesha saini.
Sasa hivi mkandarasi yuko site anaendelea na kazi, na tayari ujenzi wa camp, zile kambi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa tuta zinaendelea kwa sasa.
Sawa. Majaribio ya SGR Dar Moro yanafanyika lini? Na je, treni itakuwa inatumia wastani wa muda gani Dar Moro? Hili hapa la majaribio, mhandisi, hebu tuambie.
Asante.
Tunasikia tunafanya majaribio, muda unakwenda, tunafanya majaribio. Kuna watu wengine wana hofu, wasema pengine mambo hayajakaa sawa.
Mambo yako.
Pengine sasa inakuwa kiini macho, wataka waone. Karibu.
Asante sana. Kimsingi majaribio tumeshaanza.
Ndio.
Labda nijaribu kufafanua kidogo kwamba majaribio yako kwenye hatua mbalimbali. Kuna hatua ya kwanza ambako mkandarasi akishajenga lazima yeye mwenyewe kwanza ajiridhishe. Halafu baada ya pale amuite, sisi tuna engineer consultant anayesimamia mradi wetu. Lazima amuite naye aje wakague kwamba iko sawa. Halafu sasa ndo atakuja kutuambia TRC, jamani, sasa mradi umekamilika, tuko tayari kwa ajili ya kukabidhi. Tutafanya majaribio ya pamoja. Kwa hiyo kwa sasa hivi majaribio yanaendelea na mengine yalishakamilika.
Ndio.
Na tunapoanza majaribio tunaanza na mifumo ikiwa kama independent, kama mfumo pekee mmoja mmoja. Alafu baadaye tunakuja kujaribu mifumo yote kwa pamoja. Alafu baadaye ndo tunaanza sana trial run. Sasa Watanzania wengi tunatamani kuona treni ya umeme ikianza kupita. Na awali kwenye maelezo yangu nilielezea kwamba kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Morogoro tumeshafikia hatua ya kuanza kuwasha vituo vya kuendeshea treni ya umeme ambavyo viko vinne. Na katika hivyo vinne, vitatu tayari vimeshawashwa, na tulikuwa tumetoa matangazo mitandaoni, kwenye peji zetu, kila mahali ambako tulitoa matangazo kujaribu kuelewesha wananchi kwamba sasa hivi wasikae kwenye miundombinu ya reli, wasifanye shughuli kwenye miundombinu ya reli kwa sababu tayari kuna umeme. Na kesho saa 3, kati ya saa 3 na saa 5 tutawasha TPS namba 4 Traction Power Station ya mwisho kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam na Morogoro. Ukishawasha ile traction power ya station namba 4, maana yake umewasha vituo vyote vinne vya kuendeshea train au vya kufua umeme ambao unaenda kuendeshea train. Maana yake ni nini? Wakati wowote sasa treni zinaweza zikaanza kupita kwa sababu tayari zile vituo vya kuleta umeme vimekamilika na ile catenary system au ile miundombinu wa kuendeshea umeme ya kuleta umeme kwenye treni na wenyewe pia umekamilika. Kwa hiyo matarajio yetu sasa, muda wowote kuanzia huu mwezi wa 6 wa 7 tunaweza kuona mkandarasi akiwa anafanya majaribio yake kwa kutumia kichwa chake kujaribu. Atakapojiridhisha sasa vitu viko sawa, atatuita sisi. Kwa hiyo sisi tunategemea kama TRC kuanza majaribio mwishoni mwa mwezi wa 9. Hii tunaita trial run, ndio ambayo nadhani wananchi wengi wanaisubiria kuona. Lakini majaribio mengine ya mifumo ya infrastructure tayari tunaendelea na tuko hatua za mwisho mwisho. Ila hii trial run tunaitegemea mwishoni mwa mwezi wa 9.
Naam, haya mtazamaji, umeweza kumsikia mhandisi Mateshi Tito akisema kwamba majaribio ya treni hii hayako tu kwamba siku unaamka asubuhi unaweka treni katika njia yake. Kwa mfumo wa reli hii ya kisasa ina hatua, kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne, na mifumo yote wakishajiridhisha sasa ndiyo mkandarasi anaweza akatembeza injini yake kwa mara ya kwanza, na pengine hapo sasa ndio tutakuwa tumekabidhiwa na sisi tuweze kuendesha. Kama tunavyozungumza, huu ni mfumo wa kisasa kabisa wa miundombinu. Kwa maana hiyo unahitaji hadhari na kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini bado alijaribu tena kukumbusha, labda umjibu hii wastani wa safari Dar Moro
Ada Moro wastani ni dakika 75
dakika 75, kwa maana hiyo kama ni saa 1:15 hivi.
na robo.
Sisi vijana tunapataje ajira? Maana hiyo ni fursa kwetu vijana. Asanteni. Omari yupo Iringa.
Kwa watu ambao wako nje ya maeneo ambako tunapita na mradi, maanake sasa hivi sehemu kubwa mradi kipande cha 3, kipande cha 5, Na kipande cha nne ndizo ambazo vinatoa ajira kwa nafasi kubwa. Utaratibu wa ajira hizi huwa anaajiri mkandarasi, huwa anatangaza. Sisi tunamsimamia kuhakikisha anatangaza kwenye vyombo ambavyo vinaeleweka ndani ya Tanzania, vyombo vikubwa vya habari na magazeti. Kwa hiyo atatangaza, wananchi wanaotaka wata-apply kupitia kule. Japokuwa tunatoaga kipaumbele kwenye zile kazi ambazo wananchi wa maeneo husika wanaweza wakazifanya, huwa tunatoa kipaumbele kwa wao wananchi wa maeneo hayo. Lakini mradi huu unajengwa kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mtanzania yoyote kutoka kona yoyote ya nchi ya Tanzania anaruhusiwa kuja kuongeza nguvu au kuja kushiriki kwenye huu ujenzi au kwenye huu mradi wa kimkakati ambao unaendelea kupitia utaratibu niliousema wa kufuatilia vyombo vya habari, wakiwa na tangazo, kutuma maombi, kwa sababu ni mchakato ambao uko wazi kwa kila Mtanzania kushiriki.
Sawa mhandisi. Je, naomba kuuliza gharama za hiyo treni itakapokamilika zitakuwa chini kwa kiasi gani tofauti na mabasi? Natamani kujua.
Ni kweli.
Sijui jibu liko la moja kwa moja ama unataka kutuambia tu kwamba kutakuwa na unafuu?
Kutakuwa na unafuu kwa sababu anayepanga bei za mabasi ni LATRA, ndio yeye atakaye kuja kupanga bei za treni. Kwa hiyo anayepanga kwenye basi ndio ambaye atakuja kupanga bei hizi za treni. Na ili apange bei kuna vikao ambavyo anashirikisha wadau ambako watakaa na kusema bwana, bei itakuwa ni hivi. Kwa hiyo tuwe na imani bei itakuwa tu reasonable.
Sawa sawa. Mtazamaji mwingine ni huyu anaitwa Aisha kutoka Tanga. Kiufupi tumwombee mama dua, kazi iendelee. Hapana shaka wote tuungane pamoja kwa hilo. Mwingine anasema anaitwa Abdallah Sanju, kipande cha Tabora Isaka, wapewe hao Waturuki. Hawa wengine hawa wanachelewesha kazi na hawajali rasilimali watu.
Ni kweli kipande cha 9 kama nilivyosema awali, kipande cha 4 kama nilichosema awali cha kutoka Tabora kwenda Isaka, tayari tumeshakamilisha taratibu za kumpata mkandarasi.
Ndio.
Na muda sio mrefu mkataba utasainiwa. Na mara utakaposainiwa basi Watanzania watajua nani amepewa hiyo kazi. Kwa sasa kidogo tunamalizia hizi taratibu, lakini ndani ya mwezi wa 6 ni matumaini yetu tutakuwa tuna saini na Watanzania watajulishwa nani amepata kazi ya ujenzi wa hicho kipande husika.
Sawa, na mtazamaji, hayo ilikuwa ni baadhi ya maswali na maoni yako ambayo umetutumia wewe katika kipindi hiki cha Twende Pamoja. Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Leo tukiangalia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kabisa maarufu kama SGR, kazi ambayo bado inaendelea. Mfumo wetu wa simu bado haujakaa vizuri, tutatuia radhi, lakini kama mambo yatakuwa sawa, basi tutakuruhusu mtazamaji uweze kuuliza ama kutoa maoni yako. Reli hii kama ulivyoizungumzia, huu ni mradi wa kisasa, mradi wa kisasa na unahitaji utaalamu wa hali ya juu. Najua tutakuwa na wataalamu ambao ndo wanafanya hii kazi sasa hivi, Waturuki, Wachina na watu wengine. Sisi tumejiandaaje kupokea hii teknolojia na kuiendeleza, hatimaye tukawa tunafanya sasa wenyewe? Kama unavyosema, treni ni ya kisasa, treni tunaweza tukaimonita, tukaangalia imefika wapi na kama kuna matatizo. Dar es Salaam control room mtu anaweza akaiendesha treni na mambo kama haya. Tumejiandaaje sisi hapa nyumbani ili tuweze kuwa na wataalamu wengi zaidi na kazi hii tuifanye kwa ufanisi uliokusudiwa?
Asante sana. Kwenye kujiandaa ni kupitia mafunzo, ambako mafunzo haya yapo kwenye level mbalimbali. Kwenye mikataba yetu yote ya ujenzi wa reli hii tumeweka vifungu ambavyo vinamlazimisha mkandarasi huyu kutoa mafunzo kwa wataalamu wa TRC, mafunzo ya ukarabati na uendeshaji, operation and maintenance. Kwa hiyo kwa kipande cha kwanza tulishafanya mafunzo yale ya awali, lakini kwa sasa hivi tumeanza mafunzo ya maintenance ya catenary system ambayo yameanza leo. Kwa hiyo yanaendelea katika kambi ya mradi ya Soga na yatakuwa ni endelevu ili kuhakikisha kwamba tunapokamilisha mradi tunakuwa na timu ya wataalamu ambao ina uwezo. Tayari serikali ilitupa vibali vya kuajiri watu ambao tunaweza tukafanya nao kwa operations au mradi, lakini pia kuna manunuzi ya vitendea kazi au vya yale manunuzi ya rolling stock, mabehewa na vichwa vya treni. Nako kule tumeweka vifungu vya kuhakikisha kwamba wale wanatutengenezea vichwa vya treni na mabehewa wanafundisha watu wetu kwanza kuziendesha, lakini pili uwezo wa kuzitengeneza. Na watu wote hawa kwenye mafunzo lazima waje kuwa certified kwamba wamekizi ubora wa matengenezo ya njia, lakini pia matengenezo ya rolling stock zetu. Lakini kama haitoshi, nilisema awali Watanzania wengi wameshiriki kwenye ujenzi wa reli. Kwa hiyo wapo wataalamu wengi wa Kitanzania ambao wanajenga reli hii. Ni mpango wa TRC kwenda kuangalia namna bora Ya kuchukua wale wataalamu ambao wanaweza kutaka kuja upande wa TRC na kufanya operation pamoja na TRC.
Sawa, mtazamaji unaweza kujaribu kutupigia simu katika nambari 0735 300 304, 0735 300 304. Wataalamu unaweza mkapitisha namba hiyo katika luninga ili yule ambaye anayetufuatilia aweze na yeye kushiriki katika kipindi hiki, tuweze kwenda naye pamoja, amuulize Bwana Tito ama aweze kutoa maoni yake. Pamoja na kwamba nimekusikia kuna swala la uzio, ni juu ya kulinda sasa hiyo miundombinu. Hii sisi wa Tanzania baadhi yetu kama unavyojua ndio hivyo, kuna wakati unaweza mkawekewa mradi mzuri tu, baadhi yetu tunakuwa ni watu wenye kuhujumu na kurudisha nyuma zile jitihada zinazofanywa na serikali. Hivi majuzi tu Mheshimiwa Rais alikuwa Tabora kule akasikitika, panel za sola watu washaiba, na barabara imewekwa, zimewekwa taa ziweze kuwasaidia, wanaiba. Sasa hapa namaanisha nini? Katika ujenzi wa miradi hii katika maeneo yanakopita, mnapata nafasi gani ya kuzungumza sasa na wananchi katika maeneo yale, kuwapa ufahamu tu wa elimu juu ya mradi huu na umuhimu wa kutunza miundombinu hii?
Asante sana. TRC katika kuhakikisha kwamba miundombinu hii inalindwa, kitu kikubwa ambacho inakifanya ni kuhakikisha wananchi kwanza wanapata elimu ya kutosha za faida za mradi, lakini pia tunawashirikisha wananchi kwenye maeneo yao ili wawe na ownership ya mradi, wauone huu mradi kama ni wa kwao. Nitatolea mfano, kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro kuna maeneo ambako kulikuwa hakupitiki kabisa, hakuna njia kabisa, lakini mradi umekuja umefungua njia, kwa wananchi wanatumia zile njia kwa kufika kwenye maeneo yao. Pia kwa kipande cha pili kuna maeneo kama mengine ambayo yalikuwa hayapitiki kabisa, njia pekee ilikuwa ya kupita huko ni kwa reli, lakini tumetengeneza barabara ambazo wananchi sasa hivi wanazitumia. Kwa hiyo wananchi wametokea kuupenda mradi, lakini ni ukweli usiofichika, swala la ulinzi wa miundombinu ya serikali ni swala mtambuka, linahusisha watu mbalimbali. Kwa hiyo
Sawa, samahani mhandisi, tujaribu kumsikiliza Frank Julius kutoka Dar es Salaam. Frank, kama unatusikia, habari za muda huu na karibu moja kwa moja. Frank Julius kutoka Dar.
Ndio. Habari za jioni.
Nzuri Frank, karibu.
Asante ndugu. Mimi samahani, nataka niulize swali moja hapo. Nadhani wewe mwenyewe umeligusia swala la upande wa umeme, kama misukosuko ambao tunapata umeme upande wetu sisi wenyewe,
Ndio.
yaani katika hiyo reli yetu ya umeme, yaani kuna jambo umeligusia muda fulani kwa ile hali ambayo tunakuwepo ya umeme, usumbufu wa umeme, ukuta umeme umekatika, mara umerudi, mara umekatika. Ndio, kwa hiyo nitaka nijue kama kweli hilo jambo inawezekana watakapo control jambo la upande wa umeme. Hivi tu kawaida tuliona umeme wa kawaida tu kutumia kwa matumizi ya kawaida inakuwa tunapata shida sana mambo ya umeme. Sasa na kwa upande wa reli tena ya umeme, ndio maana nikasema niulize tu swali hilo upande huo.
Asante, asante Frank, swali lako zuri, japo aliligusia mhandisi ila atalirudia kwa sababu tupo kwa ajili yenu pia kuwawakilisha hapa, ile ambayo pengine wewe ungekuwepo ukamuuliza mtaalamu, sisi tuko kwa ajili yako. Bado aidha hakusikia vizuri Frank, nataka umhakikishie swala la umeme.
Nimwahakikishie Frank Julius kwamba hatutegemei kuwa na changamoto ya umeme kwenye operation za SGR. Na hii ni kutokana na usanifu ambao tumeufanya kwamba umeme ambao unapatikana au utakaotumika kuendeshea SGR ni umeme ambao umepitishiwa njia yake maalum, ni dedicated transmission line ambayo inaleta umeme kwenye miundombinu ya SGR. Hautachanganywa na miundombinu mingine ya distribution line. Na mwanzoni nilisema changamoto ya umeme kubwa ipo kwenye hizi distribution line ambazo zipo kwenye mitaa yetu. Kukiwa na tatizo kwenye nyumba fulani au kwenye kiwanda fulani, inaenda kuleta short ambayo ina create tatizo kwenye hiyo distribution line husika. Lakini sisi tumeuconnect moja kwa moja kwenye grid ya taifa, ambako tutaukosa ikiwa Tanzania nzima ni giza. Scenario kama hii haitokei mara nyingi, inatokea mara chache.
Ndio.
Lakini pia pale ambako kunatokea kitu kama hiki, tumeweka standby generators kwenye station zetu zote kuhakikisha kwamba ikitokea basi kuna hiyo worst case scenario, umeme umekatika nchi nzima ni giza, Basi huduma ziweze kuendelea kwenye station zetu, lakini pia hata train tunazoziagiza zitakuwa na uwezo wa zina betri, zina uwezo wa kuretain umeme kwa ajili ya zile critical road. Nikimaanisha nini? Kuwasha taa, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wanaokaa ndani wanaweza wakafungua na milango, wasije wakawa wamejiloki. Kwa hiyo tuna mekanizmu ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikitokea kuna hiyo worst case scenario, basi wasafiri wetu hawatapata shida ya namna yoyote. Lakini hatuitegemei kwa sababu tumeiweka kwenye gridi ya taifa, ambako gridi ya taifa ina umeme siku zote na mara zote umeme wao haukatiki kwenye gridi.
Na imani wale wenye mashaka kuhusiana na hilo, kwa ufafanuzi huo uliotoa watakuwa wameelewa kwamba ni line maalum kabisa kutoka gridi ya taifa ambayo itawekwa huko.
Yes.
Haupo uwezekano na sisi nyanda za juu kusini kutuunganisha na reli ya SGR kufanya uchumi wetu ukue kwa kasi. Mwakalukwa kutoka Mbeya.
Ni kweli uwezekano upo kuunganishwa na SGR. Mbeya
Okay, samani mhandisi Sostin Mchemba kutoka Dodoma.
Naam.
Oh, habari za sasa.
Halo.
Karibu mtazamaji kutoka Dodoma, tunakusikia.
Ningeomba kuuliza swali moja mtangazaji.
Ndiyo.
Mlisema kwamba mnatoa mafunzo kwa Watanzania waweze kusimamia mradi wenyewe. Mimi ningekuwa na ombi moja, mngeweza kwenye kipande cha mwisho wapewe Watanzania pekee yao wakisimamie, wakiunde wenyewe, wasisimamiwe na huyo mkandarasi. Mkandarasi awe tu anakagua wameweza ama hawajaweza, maana ni sana kumpa tu mtu noti haumpi majaribio yoyote, inakuwa ngumu. Kipande cha mwisho kutokea A to Z wafanye Watanzania pekee yao kama inawezekana.
Asante sana, asante sana mtazamaji kutoka Dodoma. Umemsikia? Anasema yeye anashauri kwamba katika ujenzi ule kuna kipande hebu tufanye wenyewe. Sijui unalizungumziaje hilo kabla tujaingia kwenye maswali mengine.
Asante.
Wasiwasi wake ni nini? Anatamani kwamba na sisi tuonyeshe sasa uwezo, akimaanisha kwamba isiwe tunafanya wapo wakishaondoka tunakuja kukwama. Nadhani ndio hilo.
Yes, asante. Na labda nimtoe hofu Watanzania wa sasa hivi ambao wanaendelea na mafunzo. Kama nilivyosema awali, ukiangalia 50% wanaojenga hii reli ni 50-50, wageni kutoka nje, wataalam, namaanisha kwa wale wataalam wako 50% na wazawa wanaojenga huu mradi wako 50%. Kwa hiyo huu mradi hata mkandarasi anapoujenga haujengi yeye mwenyewe kwa 100% kutokea Dar es Salaam mpaka Makutupora, hata kile kipande cha Mwanza tumesha balance, tumefikia hatua ya 50 kwa 50. Wakati awali mahitaji au matakwa ya mkataba yalitaka yeye kwenye ile level ya expert awe na 80%, sisi tuwe na 20%. Lakini alipofika Tanzania amekuta kuna wataalamu wengi wa kutosha, na wale ambao wengine ambao utaalamu wa reli walikuwa bado hawana walikuwa wepesi wa kujifunza. Ratio hii hajawahi kuipata kwenye nchi yoyote duniani ambako ametekeleza miradi yake. Kwa mara ya kwanza na experience hiki kitu nchini Tanzania. Hii inamsaidia yeye mwenyewe kupata nafuu ya gharama za ujenzi wa reli hii. Kwa hiyo sio tu tusubiri mpaka kipande cha mwisho kile cha tano ndo tufanye au kipande cha nini, Tumeshaanza sasa.
Tumeshaanza kufanya. Na kama ni hivyo basi atakuwa ameridhika. Maeneo korofi hasa kipindi cha mvua, tahadhari gani imechukuliwa?
Asante, na ni kweli na namshukuru ufuatiliaji mkubwa wa maendeleo ya reli nchini Tanzania. Tuna eneo korofi hasa eneo la Kilosa-Gulwe. Eneo hili la Kilosa-Gulwe mara nyingi huwa linakuwa mbwa na wash away.
Ili tuliweke kiporo, mhandisi Hassan kutoka wapi? Dodoma, kama unanisikia. Halo mtazamaji.
Halo.
Nani mwenzetu na unaongea kutoka wapi?
Mimi naongea Salum kutoka Dodoma.
Karibu.
Mimi nilikuwa nauliza kwa nini SGR imechelewa sana kipindi hiki wakati kila kitu tumeshalipa? Sasa kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tuliambiwa kwamba sasa hivi ingekuwa imeshaanza kufanya kazi. Lakini mpaka sasa hivi tunasubiria kwa nini? Alafu kitu cha pili nauliza, umeme tulionao sasa hivi ni matatizo mpaka tunashindwa kufanya kazi, unakuja unakatika. Je, ukikatika wakati treni inatembea itakuwaje? Watu watalala njiani? Ni Ni kwa nini tusianze tukawa na tukatengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere? Kwa sasa hivi vitu vyote Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa anataka vyote viende kwa wakati mmoja, ili kusudi tuwe na umeme wa uhakika tena mkubwa, ili kusudi isije katokea tatizo baadaye likaturudisha nyuma. Mimi nilikuwa na ushauri tufanye hivyo.
Sawa.
Nashukuru sana.
Asante na tunathamini na kujali mchango wako. Na injinia umemsikia.
Yeah.
Anasema mbona inachelewa, lakini bado ana mashaka pia kwenye umeme.
Yes, kwenye umeme nilishamtoa hofu kwamba asiwe na hofu ya swala la umeme, lakini nimemsikia akizungumzia kama anahisi pengine ujenzi kwenye bwawa umesimama, lakini nadhani ujenzi kule unaendelea vizuri, na hata mwanzoni kwenye maelezo yangu nilisema utakapokamilika ujenzi ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere Stiegler's, umeme ule utawekwa kwenye gridi ya taifa ambayo sisi ndio tumeenda kuconnect umeme wetu. Kwa hiyo chanzo chochote, labda ni geothermal, chanzo chochote cha umeme kitakachokuja kutokea mbeleni, vya sasa na vya mbele, vyote vitajumuishwa kwenye gridi ya taifa ambayo sisi ndio tumeenda kutap umeme wetu. Kwa hiyo ndio maana nikawa nawatoa hofu, wasiwe na hofu kwa sababu umeme tunaochukua kwenye gridi ya taifa na sio kwenye distribution line ambazo zina hitilafu.
Sawa, mafundi naomba mzuie simu tumalizie sehemu korofi. Maeneo mvua tunasikia godegode, reli imeondoka na nini. Hii sasa ambayo tumejenga ama tunaendelea kujenga, tumejidhatiti vipi katika maeneo korofi?
Kwenye maeneo korofi tumetoka kule mabondeni, tunajenga au tumechoronga mahandaki, ambacho mahandaki haya yapo kipande cha kutokea Kilosa mpaka Kidete, ambayo jumla yako mahandaki manne. Na haya mahandaki manne yote yameshakamilika kwa 100%. Na hata ukifika sasa utakuta tayari unaweza ukatembea mwanzo mpaka mwisho. Na katika haya manne kuna moja ni taneli refu zaidi kuliko yote kwa nchini Tanzania kwenye reli, ambayo lina urefu wa, nakumbuka, lina urefu wa kilomita 1.031.
Na urefu gani unakumbuka?
Na lenyewe liko kilomita 279 kutoka Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Lakini linaunganishwa na daraja refu lina urefu wa mita 487 ambalo linavuka mto Mkondoa. Huu mto korofi sana. Kwa hiyo hii ina maana gani? Zamani Wajerumani wakati wanajenga reli yetu, teknolojia za ujenzi hazikuwa kubwa. Kwa hiyo wakawa wanafuata zile lowland. Ndio maana wakawa wanajenga karibu na mito kwa sababu ardhi ilikuwa ni laini. Lakini kutokana na maendeleo makubwa ya teknolojia ya ujenzi duniani kwa sasa, imetuwezesha sasa sisi kutoka kule mabondeni kupita kwenye milima na kuchoronga mahandaki ambako tunayo manne kukimbia madhara ya mto Mkondoa.
Asante na wapongeza kwa kazi nzuri. Tanzania inapendeza kwa miundombinu. Hongera Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndio maana amepokea tuzo hivi karibuni kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Wizara ya Ujenzi na wasahau mafundi wanaofanya kazi kubwa. Mara nyingi shughuli za serikali malipo huwa ni changamoto na viongozi hawajali kabisa.
Sisi kwenye ujenzi wetu wa SGR kama nilivyosema awali, serikali inalipa mkandarasi kwa wakati prompt. Akileta certificate yake ndani ya ule muda tuliokubaliana wa malipo, tumekuwa tumemlipa. Hatuna malipo yoyote ambayo yako pending kwa sasa hivi. Sehemu kubwa ni serikali tunadai kazi kwa wakandarasi wetu, lakini sio malipo.
Sawa sawa, mhandisi unasema reli inajengwa na kazi kubwa inakwenda katika vipande vyote. Sasa tunajiandaaje kwa ununuzi wa injini pamoja na hayo mabehewa? Nini kinaendelea?
Asante sana. Tayari tumeshafanya manunuzi ya vichwa vya treni na mabehewa ya abiria na ya mizigo kwa ajili ya uendeshaji. Tumenunua treni za umeme 17 kutoka kampuni ya Hyundai Rotem ya nchini Korea ya Kusini. Lakini pia tumenunua EMU. EMU ni zile Electric Multiple Unit, ni seti za treni ambazo zina vichwa viwili mbele na nyuma ambavyo vimeungwa pamoja na mabehewa. Hii seti moja inaweza kubeba abiria 587 kwa mpigo, na zenyewe tumezinunua hizi seti ambazo zina mabehewa 8 ziko 10. Lakini pia tumenunua mabehewa ya kawaida kwa ajili ya kusafirishia abiria na yenye uwezo wa kwenda kilomita 160 kwa saa. Yenyewe tumenunua 59 kutoka kampuni ya Sunshin na yenyewe pia ya nchini Korea ya Kusini. Lakini pia tumenunua mabehewa 1430 ya mizigo yatakayotumika kwa ajili ya usafirishaji wa awali wa mizigo kwenye kipande cha Dar es Salaam na Dodoma, na baadaye tutaendelea kuwa tunayaongeza. Lakini tumenunua mabehewa 30, yaya ni kama double deck, chini na juu, kama gorofa, unakaa chini na unakaa juu, ambayo na yenyewe tunayatarajia sasa haya kuanza kuja mwishoni mwa mwezi wa 8 na mwanzoni mwa mwezi wa 9. Kwa hiyo yatakapofika haya ndio tutaanza sasa kwa ajili ya majaribio ya awali baada ya kuwa tumepata vibali vyote vya uendeshaji kutoka mamlaka husika ambayo inasimamia usafirishaji wa nchi kavu ambayo ni LATRA. Watakapoturuhusu tukifanya majaribio nao, watakapoona tumekizi kila kitu na wataturuhusu kuanza kufanya majaribio, sasa tutaanza kufanya shughuli za uendeshaji kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro mwaka huu.
Swali hili nalotaka kukuuliza, angekuwepo Masanja Kadogosa angejibu vizuri zaidi, lakini mpaka wewe umekuja hapa maana yake uko naye karibu. Tumejiandaa vipi kuhakikisha shirika letu tunaliendesha kwa mafanikio makubwa? Maana tusije tena tukasikia mambo si mazuri, vitu vinasimama, hasara na mambo kama haya. Mradi mkubwa, serikali inatumia kiasi kikubwa cha fedha na lengo lake ni kuleta nafuu kwa wananchi waweze kuenda kufanya shughuli zao za kiuchumi, kwenda na kurudi, lakini pia wafanye biashara, wakulima kusafirisha mazao yao na mizigo. Tumejipangaje sasa kwamba hata tukianza operation tunakwenda vizuri?
Nashukuru sana, na kama ulivyosema awali ni swali zito na swali ambayo nitajaribu kulijibu kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, lakini niseme tu tumejipanga vyema kama TRC kwa kushirikiana na serikali. Serikali imekuwa inatusupport kwa kiasi kikubwa. Hii ni miundombinu au ni uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya reli, na serikali najua ina matumaini makubwa sana baada ya uwekezaji huu kwenye shirika la reli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika, lakini kikubwa kazi zinafanyika kwa ajili ya ethics za kazi. Lakini pia ukiachilia ethics za kazi, lazima uhakikishe una skills zinazohitajika kwa ajili ya kuendeshea hizi reli zetu. Ukiwa hauna skills za kutosha, manake sio tu kuhujumu, manake hata uendeshaji wenyewe utalegalega kwa sababu ule utaalamu wa kuendesha hakuna. Ndio maana serikali inawekeza sana kwenye mafunzo. Mkurugenzi mkuu naye anasimamia kuhakikisha anapata watu wazuri kwa ajili ya kuendesha miradi, lakini pia kwa ajili ya uendeshaji. Anasimamia mafunzo na ni mfuatiliaji mkubwa sana wa mambo yake. Anahakikisha kabisa kila kitu ambacho kimepangwa kinakamilika kwa wakati. Unaweza ukaona mradi unaenda vizuri kwenye ujenzi wake, tayari mafunzo yanaendelea nje na ndani ya nchi, lakini pia unaweza ukaona vijana wengi wanakuwa involved. Mimi ni mmoja wapo ambaye pia nasimamia kile kipande cha pili cha kutokea Morogoro kwenda Makutupora kama meneja mradi pia. Unaweza ukaona ni vijana wengi ambao wanashiriki kwenye mradi ili kuonyesha sasa mradi utakapokamilika kunakuwa na watu ambao wanaweza wakaendesha kwa muda mrefu mradi wetu.
Muda umekwenda kasi, mhandisi. Nilitaka kujua pale mwanzoni juu ya uandaji wa wataalamu, mafunzo. Mmejipanga kuwa na chuo cha kisasa?
Ni kweli
Ni wapi mnajenga na mambo kama hayo? Nataka kujua Watanzania.
tumejipanga kuwa na chuo cha kisasa kama ambavyo unafahamu, tuna chuo reli, tuna chuo cha reli Tabora na tuna chuo kidogo Morogoro. Lakini kwenye hii miradi inayoendelea tutajenga chuo kipya kikubwa cha reli Tabora ambacho chenyewe kitakuwa na vifaa vya kisasa vya kufundishia ikiwepo simulator. Zamani ukitaka kumtrain dereva ni lazima uchukue ile engine umpeleke kwenye reli akatumie. Kwa hiyo kuna wakati unazuia operation ili uweze kutrain watu wale madereva. Lakini kwa sasa hivi tuna simulator ambako kinachofanyika una simulate njia yote ya reli unaiweka ndani ya hii simulator. Dereva anakaa kwenye hiyo simulator akiwa kama amekaa kwenye hizo locomotive anazoziendesha. Kwa hiyo anaanza kuendesha kwenye simulator kama anaendesha kule kwenye njia.
Kama wanavyofanya marubani vile.
Exactly.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii sasa inaongeza tija kwanza kwenye ubora wa madereva ambao wanakuwa trained, lakini vifaa vipya vya uendeshaji ambavyo chuo chetu cha reli kipya kitakuwa equipped, kinaleta teknolojia mpya ambayo hapo awali hatukuwa nayo. Na kwa kufanya hivi tunaweza sasa kuihudumia hii miundombinu kwa muda mrefu. Teknolojia ikibadilika, tunapeleka watu kwa ajili ya brush up, alafu baadaye wanakuja kuendelea na.
Watoe hofu wananchi kwa kumalizia kabisa kwamba SGR inaendelea na mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mnatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kwamba hatudaiwi. Mheshimiwa Rais kwa makini kuhakikisha kwamba hela zinatoka kwa wakati, na Tanzania tutashuhudia tu muda sio mrefu tukianza kunufaika na mradi huu.
Ni kweli na niwatoe hofu wa Tanzania kwa ujumla wao kwamba miradi ya SGR kwa fezi ya kwanza Dar es Salaam Mwanza na fezi ya pili ya kutokea Tabora kuelekea Kigoma na kwenda Uvinza na Msongati inaendelea vizuri sana. Na niwatoe hofu kama ambavyo umesema, hatujawahi kwama kwenye fedha. Serikali ya awamu ya sita inatoa fedha zote kwa wakati, inatusapoti shirika la reli kwenye mafunzo ambayo tunahitaji kwa ajili ya kuweza kuendesha treni hii, lakini pia inalipa fidia kwa wananchi kwa wakati. Wananchi wanalipwa fidia ili kupisha maeneo yao ya reli. Hakuna mwananchi hata mmoja aliyepoteza haki yake kutoka tumeanza mradi Dar es Salaam mpaka sasa tuko Makutupora, Tuko Mwanza na tumeanza sasa kwenda Tabora. Hakuna mwananchi hata mmoja ambaye amepoteza haki yake. Kwa hiyo niwatoe hofu, mradi huu utakamilika na muda sio mrefu Watanzania wataanza kuonja matunda ya mradi wa SGR.
Asante. Naam, na kwa kauli hiyo ya Mhandisi Mateshi Tito, kaimu mkurugenzi wa idara ya ishara, mawasiliano na umeme, ndio tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha Twende Pamoja. Twende Pamoja leo tulikuwa tunaangazia ujenzi wa reli ya kisasa kabisa SGR ambayo shughuli zake ama kazi zake, ujenzi unaendelea katika vipande vyote kama ambavyo mhandisi amesisitiza. Lakini kubwa zaidi ni kongole ama hongera na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba fedha zinapohitajika zinatolewa kwa wakati, kandarasi wanapata fedha zao na kila kitu kinakwenda, na anahakikisha kwamba miradi hii yote itakamilika kama vile alivyoahidi yeye mwenyewe. Lakini katika eneo hili la miundombinu tumefanya vizuri, na ndiyo maana hivi majuzi tu Mheshimiwa Rais ametunikiwa tuzo kule Accra, Ghana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kama ni kiongozi aliyefanya vyema katika eneo hili la miundombinu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Shaban Kisi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Kipindi cha Twende Pamoja kimeletwa kwenu na TPA, Benki ya CRDB na UTT AMIS.
Tushikamane, tuungane, Tanzania, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.